Mikutano ya hadhara hatufanyi, tunakufa, vyama vyetu vinasambaratika. Akasema basi njoo fanyeni mikutano. Wakaanza wamefanya fanya mikutano ile, wakasema haitoshi. Unajua mtoto mdogo ukiwa unamlea wakati fulani unaweza ukampa muhogo, ukishampa hataki, anataka ufungue na chungu kingine, kuna nini? Kile unachompa hataki, anataka kingine, si ndio? Mnajua kina mama, unamwambia bwana nyonya basi, analamba lamba kidogo, hataki, anataka nyonyo la huko. Ni tabia ya watoto. Wakapewa mikutano, wamefanya, wasema hatutaki, tunataka na maandamano. Haya, fanyeni, polisi watawalinda. Wamefanya fanya maandamano nayo wameenda sana, hii hatutaki, tunataka kutukana. Kwa wale bado tunawalea, lakini chama makini ni Chama cha Mapinduzi. Msije mkayumba katika chaguzi zinazokuja, chagueni Chama cha Mapinduzi. Na mimi ninawahamasisha jumuiya ya wazazi ambayo tunaiongoza na jumuiya nyingine, wahamasisheni wananchi wazuri, wanachama wetu wazuri wenye sifa, wachukue fomu wakagombee nafasi za uongozi. Watu wenye sifa wapo humu, wakagombee kwenye vijiji, wakagombee kwenye mitaa, waende wakachaguliwa ili tupate viongozi wazuri. Yatakuja maendeleo bado hajawaambia tu huyu mheshimiwa mbunge, yako mengine mengi yanaendelea kuyasukuma kule kwa mama, yanafunguka awamu kwa awamu kwa ajili ya wananchi wa Lupembe. Kwa hiyo nataka niwatie moyo, sio na wasiwasi. Nchi iko mikono salama na tunaye kiongozi makini, na sisi tunaomsaidia kwenye chama tuko makini kuhakikisha yale anayoyataka kwa wananchi yanatekelezwa. CCM oye! Wazazi oye! La mwisho niwaombe muendelee kuwa
Hatuna chama kingine chenye uwezo wa kuongoza nchi zaidi ya sisi. Hatuna. Wale wengine ni sawa na watoto bado wanalelewa, ananyonyanyonya, anapewa biskuti, mara akakatae, mara akataki kula, basi mara akateme. Kwa hiyo bado tunawalea, lakini chama kilichojipanga kwa sera, kwa muundo, kwa mikakati, kwa uongozi bora ni Chama cha Mapinduzi. Na ushahidi wa hayo mliona hapa nyuma, walipopeleka kelele wakakanyagiwa, mnakumbuka? Sasa kaja mama akaamua, haya basi fanyeni mikutano, tunataka na kuandamana. Unajua mtoto kile kitu ambacho anaona unamkataza ndo anakitaka. Akiona pale kuna sufuria na nini, anakuja anataka kitu, umefunua umempa, asema mimi sitaki, nataka hiyo nyingine. Unafunua na sufuria la pili, anakuta kuna kiazi, unampa, anakilambalamba, anakitupa, anasema nataka ile. Kuna nyama. Kwa hiyo mtoto yeye kazi yake, ukimpa hiki anataka hiki, ukimpa hiki anataka hiki. Kina mama si mnajua? Sasa walipopewa mikutano ya hadhara fanyeni, wasema sisi mikutano yenyewe hii hatutaki, tunataka na kuandamana. Sasa haya, andamaneni, lakini jeshi la polisi litawalinda. Wameenda waona ile naye na hii yenyewe hatutaki, sisi tulikuwa tunataka kufanya hivi, tunataka ruzuku. Ruzuku tu wewe. Sasa mbona mliisusia wenyewe miaka yote hamuichukui? Imeshaenda kwenye jenga vituo vya afya. Basi tunataka tu hiyo hiyo tu. Sasa Mwigulu Nchemba, hebu tafuta wapi? Wakapewa na ruzuku. Sasa wameenda wanaona, yule tena aliyowafanyia yote hayo, ngoja tena yeye tuanze kumtukana. Naona sasa mambo. Kwa hiyo ni utoto. Kwa hiyo na sisi kama wazazi tunaendelea kuwalea ili kuhakikisha kwamba wanakuwa katika maadili mazuri. Na kwa hiyo ndio kazi anayoifanya Dr. Samia na Chama cha Mapinduzi, kuendelea kuwalea. Kwa hiyo msipigane nao ngumi. Ukimwona anaropoka ropoka unajua huyu ni mtoto tu, mwache. Wewe nenda kajipange, weka mikakati ya ushindi kwa Chama cha Mapinduzi.